Jiunga nasi unatazama habari za mikoani. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amekitaka Chuo cha Usafirishaji Tanzania NIT kuangalia uwezekano wa kupunguza baadhi ya kozi zinazotolewa na chuo hicho na kutilia mkazo katika kozi chache ambazo ni muhimu ili kuzalisha wataalamu wenye uwezo wa kukidhi viwango vya ushindani kwenye soko la ajira. Profesa Mbarawa ametoa wito huo jijini Dar es Salaam mara baada ya kuzindua bodi mpya ya chuo hicho, ambapo pamoja na mambo mengine amesema ni jambo la msingi kuwa na kozi chache ambazo usimamizi wake unakidhi viwango vya ubora wa elimu. Taarifa ya Bakari Mwarabu inasoma studio na Egidius Audax.
Hafla ya uzinduzi wa bodi mpya katika Chuo cha Usafirishaji Tanzania NIT. Mgeni rasmi katika hafla hii ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, ambaye pamoja na mambo mengine anatumia fursa hii kutoa maelekezo kadhaa kwa chuo hiki, likiwemo hili la kuangalia uwezekano wa kupunguza baadhi ya kozi.
Tafuteni kozi kidogo, lakini muzifanye really professional. Kama mmeamua kufocus na air transport, air guide, lakini zifanyeni vizuri. Msitafute tu vikozi kwa sababu leo tunafanyisha English language, tunafanya nini? Why? Kwa nini? You want to make money na pesa yenyewe haionekani? Wajanja wanachukua wanapisha mkono wa kulia, wa kushoto haujui. Hatuwezi kurun business namna hiyo. Lazima mfocus. Tunataka kozi kidogo, lakini chuo hichi kijulikane na ile hadhi yake iliyojengewa zamani kwamba hichi chuo cha transport. Otherwise ukirun kozi 200 ina maana unaongeza namba na walimu mara 5 zaidi.
Profesa Mbarawa pia akagusia suala la umuhimu wa watendaji wa chuo hicho kuchangamkia fursa za ajira kwa vijana wanaohitimu katika chuo hicho.
Sisi tunatakiwa tuwe very aggressive kusukuma kule kwenye taasisi. Natakiwa anayesimamia aviation hapa aende akazungumze na mashirika yote ya ndege, bwana, mwaka huu ninatoa air hostess 10. Na kwa nini ukachukua air hostess Kenya? Kwa nini ukachukua air hostess wapi Uganda? Na kwa nini usichukue Tanzania? Lakini kama utakaa kwenye ofisi yako na ukajifungia, wendi utalalamika tu. Ukenda Emirates hakuna Tanzania, ukenda Etihad hakuna Tanzania, ukenda Qatar hakuna Tanzania. Lakini je, sisi tumewafanyia nini wa Tanzania?
Naye mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho anayemaliza muda wake Mhandisi Priscilla Chilipweli na mkuu wa chuo hicho Profesa Zakaria Munganilwa wakabainisha baadhi ya changamoto zinazokikabili.
Miundombinu ya chuo chetu kimechakaa kiasi cha kutokukidhi mahitaji ya ongezeko la udahili wa wanafunzi kama ilivyoelezwa na hotuba ya mkuu wa chuo. Hivi sasa mwaka huu kimedahili wanafunzi zaidi ya 2000, lakini miundombinu iliyokuwepo kwa kweli haina uwezo wa kuweza kuhimili idadi kubwa hii ya wanafunzi. Chuo kina ukosefu wa vifaa na nyenzo za kisasa vya kufundishia ili kwenda sambamba na mabadiliko ya tehama na utandawazi.
Ingia kwenye karakana ya uhandisi pamoja na maabara kule, teknolojia inabadilika. Unaweza kununua kifaa leo, baada ya miaka 5 10 inaweza kuwa ni obsolete kwa sababu teknolojia imebadilika. Kwa hiyo it's not a one time investment kwenye engineering and technology. You buy an equipment today, baada ya miaka 5 you need to buy another one kwa sababu teknolojia imebadilika. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu. Tuna upungufu wa mabweni, uchakavu wa barabara za ndani, tuna shida ya uzio, usalama hautoshi sana.
Mimi ni Egidius Audax, TBC, Dar es Salaam.
Waziri.